The people shall hear and be afraid. Sorrow shall take hold of the inhabitants of Philistia. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Verse enda hapo mbele. Unamaliza. Then the chief of Edom shall be amazed. The mighty men of Moab, trembling shall take hold upon them. All the inhabitants of the Canaan shall melt away. Fear and dread shall be upon them by the greatness of their arm. They shall be as still as the stone. Till your people pass over, O Lord. Till the people pass over. Sema pass over. Whom you have purchased. Sema nimenunuliwa.
Nimenunuliwa.
Sema nimenunuliwa.
Nimenunuliwa.
Mimi ni wa dhamana kwa macho ya Bwana, nitapita.
Mimi ni macho ya Bwana. Nitapita.
Inasema you shall bring them and plant them
In the mountain.
in the mountain of your inheritance, in the place, O Lord, which you have made for you to dwell in. In the
Sanctuary.
Unaona hata roho ya kutokutulia kanisani ni kukimbizwa. Andiko linasema atakupata kwa mlima wako. Enda kwa mlima wako wa biashara. That is your mountain. May you be planted there. Then be planted in the house of God.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are made for your, O Lord, which your hand have established. Verse 18. The Lord reigns forever and ever. For horses of Pharaoh went with his chariot and with horsemen into the sea. And the Lord brought again the waters of the sea upon them. But the children of Israel went on dry land in the midst of the sea. Hapo ndipo nataka sasa tumalizie. And what?
And Miriam the Miriam the Miriam.
And what? Eh? And who?
Miriam the
And Miriam the prophetess, the sister of Aaron, took a tablet in her hand, and all the women went out after her with the tablets and with the dances.
sister, took a
Verse 21. And Miriam answered them, sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horse and its rider has he thrown into the sea.
and its right
Bible inasema katikati ya nyimbo Miriam akakamatwa na roho, akachukua darama. And Miriam alikuwa dada ya nani?
Aaron.
Na Aaron alikuwa brother ya nani? Nani alikuwa mkubwa? Eh? Nani alikuwa mkubwa? Aaron alikuwa mkubwa. Sasa hiyo Musa alikuwa miaka ngapi? Musa alikuwa miaka ngapi wakivuka bahari ya Shamu? Si alitoka Misri akiwa na 40. Akakaa kwa Jethro 40. So Musa ako na miaka ngapi?
Ite.
Na ndiye last born. Kwa hivyo huyu Miriam ako 90. Na Bible inasema alikuwa anakimbia mbio na darama. Naomba Bible inasema katika Isaiah 65, atakaye kufa na miaka 100 watasema kijana amepumzika. Atekwe mwanake urakuire na mtu wa miaka 100 ni kijana. It is possible. Pastor wao alikuwa 8 years. Josh Aaron ndiye alikuwa mkubwa. Kwa hivyo tuseme Aaron alikuwa na ngapi? Si tumpe 100. Miriam tumpe ngapi? Unajua Miriam ndiye alikuwa nasi wa Musa. Na Biblia inasema ate Miriam ndiye alikuwa anaongoza praises and worship. Leo ninaomba Jehova asimamishe kuzeeka kwako kwa ujinga ujinga. Tutakuwa na wamama wa praise and worship hapa, wanateremsha bigu na wako na 74 na wanainua aga. Inasema Bwana Yesu, roho ya kuzeeka ovyo ovyo ninaisimamisha kwa jina la Bwana. Sema roho ya mamifupa na kuharibika viungo, Bwana Yesu uniondolee kwa jina la Bwana. Pigia Yesu kelele kama unasikia ni nani naambia. Sema amen. Nataka kumaliza. Wa huko taja kwenu.
Sema sasa Jehovah, the Lord is taking. Angalia kwenu vizuri, kuna miungu kama ile iko kule Mount Kenya inatupelekewa kondoo. Hiyo ndio Mungu inazima watu. Nimekuja kuletea mtu habari njema. Pray, pray, pray. Tangaza sitarudishwa Gitugi, sitarudishwa Mura. Jehovah the man of war alisema wachani na moto, mimi ndiye moto unaoraba. Akisheni yote mara saba. Continue writing the fire. Me myself am the fire. Fire, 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 fire follow me. Fire, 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 fire follow me. From the day of Pentecost. Fire, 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 fire.
Follow me.
Oh, fire, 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 fire.
Follow me.
Oh, fire.
Follow me.
From the day
From the day of Pentecost. Fire, follow me.
Nataka nikuambie, huyu man of war hakujagi wakati wanaandaa silaha. Hata wakati walikuwa na mkutano na serikali ikakaa chini ikajiandaa na ikasemeka, si nikwambia hakuji, anagojea moto ikue ile ya uberiti ili iwe funzo kwao. Wale mnaulizaga Jehova alikuwa wapi, anangoja waongezee moto. Reke mathi kuongerera mwaki. Biblia inasema ya kwamba walipowarusha ndani, the man of war entered in the fire. Ndakurekerea hinya wa mwene mwaki. He is the owner, he is the producer of fire. Yeye ndiye aliumba moto. Hiyo moto inaandaliwa mbele yako. Wacha ukute Jehova ndani. Waliandalia Pastor Kenyatta moto, kumbe mwenye moto alikuwa ndani. Nilimpata akiwa mzima mzima. Ninanena yeyote aliyo ndani ya moto utachomoka na Bwana. Pigieni Yesu kelele za shangwe na fujo. Hata wakati walitengeneza ile sanamu, Jehova hakukuja. Hata wakati walipeleka kesi hakukuja. But alikuja iwe funzo kwa na wengine ya kwamba these are my people. Sema amen. Miriam, mama wa miaka 90, anasimama anaibia Bwana. Anasimama anatukuza Bwana. Hata kama ni magonjwa za kwenu, ako ni milimo ya mahĩndĩ ma cũguo. Sema mifupa ya nyanya nimeikataa. Sema uga nĩndarega mĩrimũ ya ndĩra. Nimekataa magonjwa za ukoo, ancestors and family chain. Somebody pray, somebody pray. Sema nimekataa hata magonjwa ya ukoo. Kama watu wa kwetu hufilisikia 50, I am don't belong there. I have a father, I have a father, I have a father. Katika jina la Bwana nimekataa Bwana. Oh, you are the man of war. Yeye ni Bwana wa vita. Anapochomoka, he comes with destruction. Futa hizo marango ameweka. Psalms 24 inasema, enyi marango ya zamani mlinyanyuliwa siku za babu yangu, ninasema muanguke katika jina la Bwana wa majeshi. Sema amen. Nabii inasema Miriam wakamwibia Bwana na Farao waliangalia nyuma hawakumuona. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Mungu ainue a deliverer in your family. May God raise a deliverer in your family. Mungu ainue mkombozi. And deliverance never dies. Hata ukimroga anaendelea tu kunona. Deliverance cannot die. Deliverer hawafilisiki. Hata akienda ng'ambo akuwe deported, baadaye atarudi pale. Ninaongea deliverer moja hapa, hata kama hauna chochote. Ai! We are raising deliverers in our families, ambao vita vyao ni Bwana anazipigana. Sema amen. Atakuokoa kwa mlango wa kifo. Na Biblia inasema Farao na majeshi hawakuonekana milele. Namaliza na kusema hivi, kuna mambo mumeiona kwenu miaka mingi, itaisha na wewe. Itaisha na wewe. From you, the coming generation, watapewa hadithi. Watapewa hadithi. Hata tulikuwa tunalala nyumba ilikuwa pale ya matope, wanauliza wapi? Wewe ndio uko na jawabu ya mwisho. You carry the final answer. I carry the final answer in my generation. This is my generation. Na ninawaambia wapendwa, mimi najijaza kama squirrel in time of planting. Mimi najijaza kama niĩ ndĩreyũria ta nduru hĩndĩ ya mahanda.
Squirrel haiendagi maombi, squirrel hainaga pasta, na squirrel hainaga mtu ya kuitia moyo. Lakini nasemaga nitakula mupende msipende, mkipanda inafuata ikitoa. Hata nami nawafuata, wakipanda uchawi ninaing'oa, wakipanda kushindwa ninang'oa. Tureyũria ta gaturu hĩndĩ ya mahanda, ona mekĩre mbembe ndawa, tũkũruta makoro tũrĩe gathĩ-inĩ. Pokea neema ya squirrel, pokea neema ya squirrel. Oya hinya wa gaturu. In fact gaturu hakaogopagi wana wa mama na kaigana ona ti kahĩĩ na karũgamaga ũguo akwĩra handa, I am coming there. Na we uko na kilo 70, uko na kilo 100 kama Mary, mũndũ igana rĩa 20. Sema amen. Nani ako tayari kufanyika deliverer wa familia yao? Unataka umwambie Bwana kwa dakika moja, chochote ulikuta kwenu na kila mtu amekiaccommodate, we are going to deal it today in the name of Jesus. Hata vifo vya mashetani, magonjwa za kimapepo, umasikini mwingine tulikubaliana nao. Ugai amen. Na ukijaribu kuinuka wanakuita devil worshipper. Mi nataka uitwe, wachoke, wakose ya kukuita. Metekere. Sema watakubali. Sema watakubali. Pastor, walisema hiyo gari yangu mimi ni wa devil worshipper. Nunua ingine. Nunua ya tatu. Nunua ya tano. Haleluya. Nunua ya sita. Wazoee. Sema amen. The man of war akikuja, he comes with destruction. Nataka tumalize na kusema ya kwamba hakuna mtu, nobody will take your space. Nobody will take my space. Hakuna mtu atachukua nafasi yako. Wewe lazima utaibia Bwana. Hebu simama na miguu yako. Kama uko na miguu, ni mimi peke yangu kwa hii kanisa. Siwezi ruka. Kwanza tutaiba hiyo, tutaiba nyimbo mbili. Kuna imbo nilikuwa naiba sana, lakini tutaiba hiyo imeibwa hapa na watoto. Nimesikia tukiiba hiyo moja. Kuna imbo imeibwa hapa na watoto, imenijenga sana. Imesema hawatachukua nafasi yangu. No sio rarega, nani huyu anasema hapana? Kama we ni millionaire, nobody will take your space.
Yes.
Nobody will take your space.
Yes.
Ah! Sikiza hapa.
Yes.
Tunaiba na hasira. Kohelethu anasema hivi, nimeona jambo, I have seen a detestable thing on the earth.
Yes.
Ya kwamba the slave, watumwa wako juu ya farasi, watoto wa mfalme wanatembea miguu. Mimi wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarithia ngari. Ndio nimesema chairman, wacha kujipea stress. Twire Ngai. Kwanza sisi, kwanza hiyo shida nimeikataa kwa hii kanisa. Kitu ikikusumbua unauza, unanunua better than that.
Amen.
Ngai aheane mbia, milango ya pesa ipatikane.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina. Salimia jina kakora, mwambie ni wewe unaambiwa. Sikiza hapa. Nobody will take your space.
Yes.
Atulikuwa na kaa Umoja 1. Mtu mwingine anakutoa kwa hiyo nyumba, unakuja Umoja 3. Unatoka Umoja 3 unaenda wapi? Ni mnanyita? Sida dora kwanza. Unaenda pale Mungetho. Ati na kusema ni kujitia moyo. Leo hakuna kujitia moyo.
Yes.
Bible inasema sisi ni wana wa Jehova.
Yes. Yes.
It is from glory.
To glory.
Ona nini ndarega. Hii mambo ya kulizangwa si nilikuacha na gari kubwa. Hiyo lugha tunakataa. Sema ninadadia hali ninarudia kwa. Sema ninarudi kwangu.
Nina Yes.
Ah! Hiyo roho ya kutolewa Umoja 3 one bedroom. Unagongwa mworoto kule chini sigo. Unakutana na mtu phase 5 unatoroka. Hiyo maisha ya kujificha sababu ya aibu hiyo. Hiyo maisha ya aibu ninaikataa kwa hii madhabahu.
Sema amen. Haya, ni nani anakataa? Nobody will take my space. Nobody will take my space. Gũtirĩ mũndũ Sikiza hapa. Thikĩrĩria haha. Sikizani hapa. Sikizani hapa. Hii mambo ya kuachaga duka, wewe unarudi kwa kibanda. Unarudi hapo najaa. Imejaa mpaka watu wako nje. Hiyo ni ngoma. Sikizani hapa nikimalizia. Bible inasema Isaiah 60 verse 11. Sitawaweka, but leo lazima tuwe na hasira. Anaitwa the man of war. Nehemia 6 inasema hata makafiri, uga mpaka makafiri, sema hata wale hawajaamini, wote walikubaliana, walisema huu si mkono wa mwanadamu.
Hata wale wa
I want to see the hand of God in your life.
Yes.
Let your village see God in your life.
Yes.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Roho wa kuhorokera. Listen here. Roho ya kuzama lazima tuikatae hapa.
Amen.
Na usiogope wale wanapigana na wewe.
Yeah.
Tumeambiwa hapa na ndugu yetu Twerwate Daudi alienda amebeba kichwa ya Goliathu.
Ndio. Yes.
Kuna vichwa vya wachawi tuta ono oturaga turogaga, ono oturaga turiaga. Ni nani akona hasira? Shangwe na vigelegele. Nimesikia vizuri sana wakati Charity anashuhudia hapa. Mkikumbuka hapa Januari, mtoto ilikuwa masomo imefika mwisho. Na ako Nairobi na baba ako nyumbani Western na amechoka kulipa, anaona kama hakuna. Tukasema hapana, kama ni wa kusoma atasomea hapo hapo. Na leo mtoto huyu wale watu wanaguzana mabega na wao. Tunaachilia hiyo, hamutarudi na nyuma. Spirit of backward in leo.
Yes.
We are serving the man of war.
Yes.
Man of war. Wacha nikuonyeshe ni kama nani. Nadhania juu kama ni Isaiah 40 ama ni 41 inasema ya kwamba nimekufanya katapira. Katapira ni 41. Katapira ni kale kasiagi na hakakuwa kameubwa. Jehova alikaona kabla kaubwe na Mchina. Na anasema wachana hiyo katapira ya barabara. You my servant, you are a caterpillar. Anasema namna gani? Kuria kwina irima utasiaga milima. Ni wewe unaambiwa.
Yes.
Together with your children, together with your great children.
Yes. Yes.
I am a caterpillar in my generation.
Yes.
Wacha niongee na lugha ya wale ambao wako na shida ya depression na stress. Jehova anasema wewe atakufanya kasiagi. Na kama hujui kasiagi, enda kwa Mama Rayo na hapa. Kanawekelewa mahindi, kanatoa uga safi. God anasema I will make you to become a my caterpillar. And I think chapter 34, 33 anasema you are my honorable. Imagine Ngai agwita honorable. Sema amen. Ni nani ako na hasira ya kurudishwa nyuma? Na wale wako na baraka zako hawako bali. What happens? Ni milango yako ya kuingiza baraka imefungwa. Imebaki milango ya kutoa. Isaiah 61 anasema, 60 verse 11 anasema and your gate shall remain open forever. Lakini kuna vile mlango naweza fungwa. Sijui kama ushaienda bank masaa ya saa 10:30 inakuwa imefanya nini? Na si kuna watu ndani na watu nje. Nani wanafugiangwa? Tware wako. We Kimani wa Githemba we. Wanjikũ wa Kanyagu. We. Nani wanafugiwangwa asiingie? Nataka tukubaliane. Bank masaa wakifuga huwa wanafugia nani? Nani wanafunguliwa? Sikiza hii hasira. Kuna watu hapa shetani amefugia watu wa kuletea baraka, lakini anafungulia tu watu wa kutoka. Kutahwo, guthina, kutoka. Hata kanisa kama hili linaweza funguliwa tu mlango ate mundu hano mundu wa kuma no mundu wa kuingira ndaraingira. Leo tunaweka ule mlango wazi in spiritual realm.
Amen.
Unasema nilikuwa na hii lienda, nilikuwa na hii kaenda. We kazi yako ni mlango kutoa. Kutoa. Na Bible inasema your gate shall never be shut.
Hii madhabahu ninaiombea. Sitasema watu wasitoke sababu hiyo neno ni kufuga watu. Akitoka mmoja wanaingia sita. Wanafunguliwa sita. Wanafunguliwa sita. Na hapo verse 14 nasema, na hapo ndipo utakuja kujua wana wa watu waliokutesa wakikuja kwako kuomba chakula. Nasema namna gani? Your gate to remain open always. Hebu niambie mlango wako ukiwa tu unafunguliwa tu watu wa kutoka. Weka verse 11 hapo. Soma hapo verse 11. Soma verse 11 because na time. Nataka tutaibia Mungu. Hiyo wimbo imeibwa hapa, tutaiba hiyo. Tutaambia Mungu hakuna mtu atachukua nafasi yangu. Sijui kama niko na witness katika nani anakona hasira, nani anasema hii mlango ya kufungulia tu watu wa kutoka. Vitu za kutoka tu ndizo zinatokaga tu. Lakini mtu wa kuingia wa kuleta. In fact unaenda banki unasema niko na pesa, unaambiwa masaa imefanya nini? Na anayekwambia hata mwenyewe hana pesa. Unamwambia niko, anakwambia masaa imefanya nini? Na Biblia inasema kwa Mungu ni 24/7. Therefore, tusome pamoja na ni wewe 1 2 3. Therefore my gates shall be open continually.
Shall be
They shall not be shut.
day nor night.
Hii ndio ilikuwa maono ya Mutua, gavana wa Machakos. Hii, sikiza, mutithome. Kuna pepo iliingia kwenu kutoka wakati wa baba yenu. Unasema tulikuwa na ploti mahali, hiyo ilienda. Tunaambiwa tulikuwa na kitu fulani, hiyo ilienda. Hakuna kitu kinaingia. Leo tunakasirika. Roho wa kuruta na ndũraingĩria nĩ twarega. Nilikuwa na hii, hiyo ilienda. Nilikuwa naona kubali tu hiyo ilienda. Niliambiwa na mhubiri mwingine. Anatuambia tu ati kijana anakuja kanisani, wale walikuweko hapo. Ati ni kijana tu amekuja sijui na Kenyatta. Ati watu wa kanisa, protocol ya kanisa wanamweka asubuhi mpaka saa ngapi? Sijui saa 11 ndio walimwambia ingie uone mhubiri. Alipomuona akasema nilikuwa nataka kusemeka. Mhubiri akamuona akamwambia kama umekaa kutoka asubuhi, akamwambia bia sasa nipigie simu kumhurumia kama mtu. The following day alimwambia amemfungulia milango, alikuja tena asubuhi. Alikaa tena hapo. Unajua wanaona kijana ndahoya Ngai na Mungu atufungulie milango. Na wale ambao wa kuleta baraka wakubaliwe waingie.
Amen.
Hata wale watu walikuwa na zuia sikupenda. Si kupe? Sababu unajua alimwambia tunataka kwanza hawa wamama wafanye nini? Vijana, unaona? Lakini ukijali akona baraka za pastor. Akakuja akiwa tu amekaa amegojea, alikaa tena kitu kama saa mpaka saa 10. Ndio akasikia wakisemesana. Sasa tuombe sana hii TV ya Bishop, Biblia inahitaji nini? Inahitaji sijui 1.6. Alita mmoja akamwambia, nimesikia mkisema Bishop ako na hitaji ya pesa. Ngapi? 1.6. Nipelekeni ndani. Alimuuliza Bishop, nasikia ni 1.6, wacha nilete. Mwihoerei. Kuna pepo inafunga milango ya watu wa kuingia. Inafungulia tu mlango wa kutoa. Mlango tu wa kutoa tu. Na mtu akitoka banki si amemalizana nayo. Si amemalizana nayo. Huyo anaingia ndiye anakuja kuleta. Nani ashaifungiwa kwa mlango wa banki unaambiwa kumefungwa? Inua mkono na tukiaga ndo tano. Hawa wengine usiwachana na sisi. Yaani ulifungiwa. Na unaambia niko na pe? Wanakuuliza uko na barua executive? Sina. Wako natetemeka. Kuna wakati nilikuwa nafanya biashara ya nyama. Mpaka Equity ikakuja na idea. Wale ambao wanakuja masaa imeisha, wakafungua kitu kwa ATM, unaweka pesa kwa baha. Nani aliweka pesa kwa bahasha unaigiza kwa ATM? Uliza jina, hebu inua mikono nikuone. Muulize uko na ngapi saizi kwa hiyo banki? Na muangalie na macho. Inua mikono nikuone. Unaona? Ulifunguliwa tu mlango wa kufanya nini? Na wewe unajua mpaka company ilikutengenezea nafasi ya kuweka. Tulikuwa tunaweka kwa bahasha. Unaandika jina yako na account unaigiza hapo, sifi inaenda. Mimi unaniona hapa. Ni darega ngoma isio. Sema amen. Unaweka pesa mpaka manager anakuita anakuuliza unafanyanga kazi? Sababu anajiuliza jana kuliingia. Wewe unakumbuka hiyo karatasi? Na nilikuwa mtu wa miaka 26. Uka explain hizi pesa zinaingiaga ni za wapi?
Sasa ile uangalie iko na nini na ngapi? Leo tunafungua mlango. Your door. Niwe nilikuwa nakomuiga. Sitaki kuwaweka lakini hii lazima. Si ni siku ya kwanza yangu kusimama hapa. Simkubali tumulilie Bwana. Kuna mtu wako hapa, baba yako alikuwaga na gari. Ilienda. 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 Tuliongea hapa, mnakwenda niliwaambia namna gani? Vitu zinaenda mpaka shoka idhanu walio mutire. Hata panga hamuna. Naongea na jirani hapa. Unaona kwenu nilisema hapa unapata kitu ya ile ya chuma kwenu ni karai ya chapati. Hata sufuria ya watu 20. Hata sufuria. Ona siara kwaria na ukujia. Sema amen. Hata ukipata wageni 20. Si nyinyi hamuko hapa, hamuko hapa. Na grupu ya watu wa Murang'a. Mnangojea mwende Christmas, mwende mapema. Watu wa Murang'a he? Inua mikono watu wa Murang'a, ni kama kuna watu wa Murang'a hapa. Guy. Inua mkono mtu wa Murang'a. Muulize ukienda unakuwa kulala ama uko hapa kanisani na Murang'a hata sufuria hauna. Ona ithanwa hata shoka. Ona theci. Na mukuja hapa mupende kanisa mzuri. Ngai yule ũrahonokirie magũrũ-inĩ maya. Yule Mungu wapendwa, Mungu aliyeniponya uso wangu wale mliona nimejeruhiwa. Ngai ũranjokeirie mahĩndĩ maranyitana. Nasema atende muujiza kwa maisha yako katika jina la Bwana. Vitu vinaisha tu. Vinaisha tu. Unaishi mpaka na blanketi. Ni vile hatujigii kwako ndani. Kuna mtu leo tukiambiana ninakuja mpaka bedroom, utasema mtu wa Mungu please. Pastor, tiga gukira hau. Hebu angalia jina lako na usimuongeleshe, mwambie he. Don't try this at my home. Niamue ninakuja hiyo bedroom. Ati ile chuma kubwa kwa boma yenu ni karai ya chapati. Hata wengine hamuna. Mkienda Christmas mnangojea mama Baire amalize kupika. Ninawapa ile. Unasikia imebukiwa na nyumba ngapi? Na mko hapa tu mmenikalisha hapa. Hiyo hatuwezi kuwa na kanisa kama hiyo. Hapana.